Napenda nikiri kwamba nimesikia changamoto za shule, kwa maana ya mwalimu hapa amezisema, na uhaba wa ofisi ya walimu, lakini bado madarasa, lakini na viwanja vya michezo. Kwa hiyo tu mimi labda niseme nimesikia, ofisi yangu imelichukua, tutakaa pia na wenzangu kuona katika hivyo tunaweza tukasaidia nini. Ya kama mnavyofahamu, TFS au kwa Kiswahili tunasema ni Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania. Sisi tuko nchi nzima na tumegawanyika katika kanda saba. Kanda hii hapa nilipo ni kanda ya Mashariki, ambayo kanda ya Mashariki inasimamia mikoa mitatu. Kwa na jukumu la Dar es Salaam, Pwani pamoja na Morogoro. Taasisi yetu imekuwa ni taasisi rafiki ambayo inashirikiana na wananchi. Kwa maana jukumu letu kubwa ni kuhifadhi rasilimali za misitu na nyuki nchini. Kwa sasa kama Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania hatuko watumishi wa kutosha sana. Kwa hizi shughuli za uhifadhi tumekuwa mara nyingi tukizifanya kwa kushirikiana na wananchi, lakini pamoja na taasisi mbalimbali. Na tumekuwa na mwendelezo au tabia hii ya kuchangia au kurejesha kwa jamii kwa kile ambacho tunakifanya. Kuona ndio maana siku hii ya leo tuko hapa Kambarage kurudisha kwa jamii ambazo tunashirikiana nazo katika swala zima la uhifadhi na ulinzi wa maliasili zetu. Kwa hiyo kwa siku hii ya leo kwa hapa Kambarage, lakini pamoja na Miembe Saba tulipata maombi ya hizi shule mbili, na sisi kama Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania tumewezesha shule ya Kambarage siku hii ya leo tutaikabidhi mifuko ya simenti 120 kwa ajili ya kumalizia boma ambalo wamelianza, lakini pamoja na matundu 6 ya vyoo. Lakini pia kwa upande wa shule ya msingi Kambarage pia nako tumewezesha mifuko 120 ya sementi ambayo na yenyewe tutaikabidhi hapa siku ya leo, na yenyewe tunaamini kabisa itaenda kusaidia kutatua tatizo la vyoo vya wasichana pale shule ya msingi Kambarage. I mean shule ya msingi Miembe Saba. Ni shule ya sekondari Miembe Saba. Ya, kule ni shule ya sekondari Miembe Saba, hapa ni shule ya msingi Kambarage. Kwa hiyo hilo ndio tukio tunaenda kulifanya muda sio mrefu, tunaenda kukabidhi mifuko hiyo ya simenti. Kwa hiyo tu ambacho nitawaomba kama wasimamizi wa hii miradi, ninaomba hiki kinachoenda kukabidhiwa siku hii ya leo basi kikatumike vizuri kwa lile lengo ambalo tumekusudia. Lakini pia nitoe wito kama taasisi yetu nilivyoisema ni taasisi ya inayoshughulika sana na kuhifadhi hizi rasilimali za misitu na nyuki. Kwa hiyo niombe tuendelee kushirikiana katika kutunza, lakini pia katika kuendelea kupanda miti kwa ajili ya kuendelea kutunza mazingira yetu. Asanteni sana. Kwa hiyo niko tayari kwenda kukabidhi sasa mifuko hiyo 120 kwa ajili ya shule ya msingi Kambarage, lakini pia na mifuko 120 kwa shule ya sekondari Miembe Saba.
TFS oye! Asante sana mgeni wetu Kamanda Kanda ya Mashariki, kama alivyoongea mheshimiwa mwenzangu wa kata ya Kongowe, TFS mmeanzia kwa kupanda mlima, lakini nashukuru sasa hivi mmeanza kushuka. Mwenzangu ameelezea mengi ambayo mmeyafanya kule, lakini kwetu sisi tukio la leo ndio la kwanza. Naamini sasa hivi ndio mmeanza kushuka mteremko katika usambazaji wenu wa huduma. Naamini kwamba mlichokianza leo hapa katika kata yetu ya Tumbi hakitaishia leo. Kwa niaba ya kamati ya maendeleo ya kata ya Tumbi tunawashukuruni sana. Taasisi Inapolenga kusaidia elimu na afya, inamkomboa mwananchi. Kwa kutumia mifuko hii ambayo tumekabidhiwa, tutajenga madarasa, na haya madarasa yatatumika hata kwa wale ambao hawajazaliwa, hata watoto wa wanafunzi ambao tunaona hapa, hayo madarasa watakuja kuyatumia. Kweli kwa hiki mnachokifanya ndio jamii inatakiwa ifanyiwe hivyo. Na nipende kusema uhifadhi wa mazingira ni kampeni yenu, lakini wakati mwingine mnaitoa kinadharia, lakini tukio kama hili, hata yule ambaye hajui nini faida ya kutunza misitu. Kwa mfano leo kungekuwa na mzazi wa mtoto anayekata mkaa angekuwepo hapa, nadhani ile guilt conscious ingempata. Kumbe naharibu mazingira, wakati misitu inaweza ikatusaidia kujenga madarasa. Ndugu mgeni rasmi, kwa hiki ambacho sisi wanatume tumekiona, tunaahidi kuwa mawakala wenu katika kuielimisha jamii umuhimu wa kutunza mazingira. Manufaa yake ndio kama haya ambayo tunayaona leo. Kwa hiyo kamanda, tunakuahidi, niko na wenye viti wangu hapa, tutakapoenda kwenye mitaa hii tutaendelea kulisemea. Pia nichukue nafasi hii kamanda, kukuahidi hiki ulichokitoa hadi kilo moja itaenda kwenye nafasi yake. Kamanda, tuna changamoto nyingi, kuanzia MC tu hapa wakati anaendelea kutusherehesha tayari alikuwa ameshaanza na kuzisema changamoto za shule hii. Tunazo nyingi, lakini hili tayari umeshalijibia kwamba umezipokea na utazifanyia kazi. Kamanda, kama ulivyoona kuna maboma yetu matatu ambayo yako tayari, lakini kuna mengine mawili tunaendelea na ujenzi. Tuna imani halmashauri yetu ya Kibaha mji kwa kuwa ni sikivu itatusaidia katika uwezekaji, lakini nafikiria hasa kama tumeshakamilisha watoto watakaa wapi? Kwa hiyo mgeni wetu, mimi kama diwani, pamoja na yale ambayo umeyasikia, lakini naomba kwa upande wa madawati, muda utakapofikia, TFS ituangalie. Nadhani ombi langu litakuwa limepokelewa. Ni kawaida ya jamii, usije ukaona labda ukajisikia vibaya, sasa leo tumewaletea simenti alafu tena wanaanza kuomba na vitu vingine. Hao ni kwa jamii ya Kitanzania au ya Kiafrika ni jambo la kawaida. Imagine hata nyumbani umejitahidi umemletea mama Gauni la bei mbaya, lakini anapokea baadaye anakuambia mbona na mtandio hujaleta. Kwa hiyo usije ukatushangaa sana. Basi kwa hayo machache narudia tena, tunawashukuruni sana sana. Na basi kuanzia leo basi TFS iwe mwanafamilia wa kata ya Tumbi.
Ukija kule kata ya Kongowe unaikuta kata ya Kongowe inang'aa, na mambo yote yanayofanyika kule kwa 80% wanatusaidia ndugu zetu wa TFS. Wametuletea madawati ya kutosha sekondari ya Mwambisi, lakini mmetujengea jengo zuri kuliko majengo yote la utawala pamoja na la maktaba. Inawezekana kanda ya mashariki nzima jengo zuri liko pale Kongowe. Tunawashukuru kwa mifuko ya simenti mliotupatia, na sisi kama kata ya Kongowe tuwaahidi tutaenda kufanya yale ambayo tumewaambia, na siku yake mtakuja kuviona vile ambavyo tumevifanya. Lakini tunasema mgeni njoo mwenyeji apone. Shule yetu ya sekondari Miembe Saba sasa hivi tunatarajia kwenda kujenga ukumbi mkubwa kwa ajili hasa ya kuwezesha wakati ule wa mitihani na mikutano mikubwa, wanafunzi wetu waweze kutumia huo ukumbi. Kwa hiyo kama diwani wa kata ya Kongowe naleta ombi kwenu mtusapoti kwa ajili ya kujenga huu ukumbi mkubwa. Lakini niendelee kuwashukuru kule Kongowe shule ya sekondari Mwambisi mmetuahidi kutuletea furniture za ofisi zote, lakini kama haitoshi pia mlitununulia printer, photocopy machine pamoja na desktop ya laptop kwa ajili ya shughuli za pale sekondari. Mungu awabariki sana na aendelee kuwatunza watu wa TFS, maana mnarudisha ile asilimia kwa jamii kwa asilimia zaidi ya 100. Asanteni sana.
Tunashukuru sana kwa kuwa changamoto tulizonazo mnaendelea kutusaidia kuzitatua. Tukiangalia kwa mfano shule yetu ya msingi Kambarage, tumekuwa na ongezeko la wanafunzi mwaka hadi mwaka. Mwaka jana tulikuwa na wanafunzi 800, mwaka huu tuna wanafunzi 900. Kwa hiyo ongezeko hili la wanafunzi linatupelekea upungufu wa madarasa. Kwa hiyo kupata simenti hii itatusaidia kukamilisha yale madarasa pale na wanafunzi wetu watakaa kwenye vyumba vya madarasa. Lakini pia kwa shule ya sekondari Miembe Saba tulikuwa na upungufu sana wa vyoo. Kwa kupata sementi hii itatusaidia kuondoa tatizo hilo la upungufu wa vyoo kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo tunawashukuru sana TFS. Mungu awabariki sana sana sana. Asanteni.